Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, ni Jumatatu tarehe 18 mwezi wa 9 2023. Tumekutana tena ndani ya Sports Gear, tumekutana tena ndani ya PMTV kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yanakuwa imeendelea especially kwa weekend hii. Kulikuwa kuna game mbili kali kabisa ambazo tumezitazama.
Yeah.
Tulizungumza wiki ile iliyopita. Nadhani ndio ilikuwa topic kubwa zaidi kwa wiki iliyopita kuangalia ni nini ambacho kinaenda kutokea, lakini kwa hapa nyumbani Tanzania tulikuwa tuna kibarua kizito kwenye ile michezo ya kuwakilisha nchi kama nchi, alafu klabu kwenda kuipambania jina lake kwenye michuano ile ya CAF. Simba na Yanga waliingia dimbani Jumamosi kwenye klabu bingwa ambapo pia ubaya ilikuwa ni mechi moja. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wamegawanya macho yao.
Muda mmoja, muda mmoja.
Mechi iliyochezwa kwa wakati mmoja.
Yes, muda mmoja. Kwa hiyo sasa watu wakagawanya macho, huku unaangalia Yanga, huku unatazama Simba. Ukisikia huku wameshangilia unaangalia huku, ukienda huku unarudi huku. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kufahamisha ni nini ambacho kilitokea, zile tactics za ule mchezo, makocha waliingiaje, ni nini ambacho kilifanikiwa, nini ambacho kimefeli. Leo hii ndio ambacho tunakijadili ndani ya Sports Gear kwenye mechi zote mbili, na tutakuwa na gia mbili tu tukizijadili mechi hizo mbili, lakini mimi nakuita Justa Julius, ambayo leo hii niko na Sistinho pamoja na Raymond Elias Malafiale.
Malafiale.
Uko fresh?
Alhamdulillah.
Ah, leo umepatia bwana.
Mungu mwema. Leo nimepatia kwa sababu najua nimeona vitu vyote mpaka nilipokuja kuona mzungu ana yani gari ikisimama anaosha ile anaomba 200.
Na
Leo ndo mzungu ndo nimeshtuka sana.
mzungu
Nilijua nimewahi kuona leo asubuhi.
leo ndo umemwona. Okay.
Nimeshtuka sana kwa kweli. Nikajua hizi ni za kwetu.
Ni wa kike wa kiume?
Wa kiume ndio.
Wa kiume. Alipewa kweli huyo?
Yaani anaenda yeye anakaweipa. Si unakuwaga anakaweipa na kademu kadogo kale anakuja afanya 200. Sasa nikamwambia huyu si mzungu jamani. Kumbe nao bana wanaukata.
Na wenyewe wanaukata. Usifikiri kila unayemuona na ngozi nyeupe huku unajua dola le zimejaa.
Usifikiri kila tajiri, kila oya. Nimesema sawa.
Ndo maisha yalivyo
Mungu wa wote. Kweli Mungu ni wa wote. Hiyo nimethibitisha.
kabisa. Sistinho, za weekend
Naam. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
hatujaonana kitambo, mimi na wewe majukumu
Majukumu. Majukumu.
Mkitoka hapa muonane basi.
Ndio.
Tutaonana.
Muonane vizuri.
Tutamtafuta.
Mbona tuta?
Hamna, tutamtafuta, nitamtafuta.
Sema nitamtafuta.
Basi sawa, sisi hapa leo tunaanzia kwenye game ya Simba dhidi ya Power Dynamos. Ndio hiki ndio kwenye game yetu ya kwanza ndicho ambacho tunaenda kukiangalia leo hii, lakini tutakuwa pia na magazeti, tutakuwa na gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Tutakuja kuangalia pia kuhusiana na vikosi hivi viwili, magazeti haya yamezungumza nini haswa kwa siku kama ya leo. Na moja kwa moja basi tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, na ipo ligi ya kwanza nikiendelea kukumbusha kuendelea kucheza, kuendelea kujiokotea maokoto yako kupitia promotion ya Royal Sports ya kwao PMBet. Kama bado hujafanya hivyo, kama bado unachelewa chelewa, kama bado una wasiwasi, basi nikwambie tu unachelewa, kwani watu wanazidi kuondoka na pikipiki kila wiki, lakini vile vile simu janja za mkononi kila wiki, bila kusahau pesa, vitita vya pesa vya kutosha kupitia promotion ya Royal Sports. Kila wiki washindi 100 wanatambuliwa na leaderboard kwa wale ambao watakuwa wametengeneza mkeka wao vizuri, alafu ule mkeka ukatiki, mwisho wa siku mshindi wa kwanza anaondoka na pikipiki, wa pili mpaka wa tano wanaondoka na simu, na wa sita mpaka wa 100 wanaondoka na pesa kutoka kwa PMBet. Endelea kufanya hivyo, endelea kujisajili na endelea kucheza na kubashiri kwa kupitia PMBet. Wachambuzi
Watathmini. Unajua siku hizi neno wachambuzi limekuwa likitumika vibaya.
Linatumika vibaya.
Kila mtu sasa hivi ni mchambuzi.
Na mimi usifikiri nilivyoita nimeita kwa nia nzuri.
Umeona sasa?
Si umeona wachambuzi. Yaani kuna ile unafiki fulani.
Unajua kila mtu sasa hivi ni mchambuzi na watu wanashindwa kutofautisha kati ya uchambuzi na watu wa maoni. Unajua uchambuzi una deal kwenye tathmini ambayo ina data ndani yake, yani ina taaluma in short tuseme hivyo.
Yep. Facts.
Lakini ukienda kwa mtu wa maoni, mtu yote anaweza kutoa maoni yake kulingana na anavyoona yeye.
Yeah, exactly.
Na siku hizi watu wa maoni wengi wanajiita wachambuzi.
Wachambuzi.
Lakini
Na uzuri au ubaya ni kwamba mtu huzuiliwi kuongea maoni yako, una huo uhuru ambao umepewa.
huo uhuru upo, lakini sasa tunautumia vibaya.
Ni kosa kisheria.
Aliwahi kuzungumza Idi Amin kwamba utakuwa huru kabla ya kuongea, ila sitakuwa na uhakika kama utakuwa huru baada ya kuongea.
Baada ya kuongea, ila kabla ya kuongea you're free to say.
Kwa hiyo ndio maana kuna mtu na kuna mtu mwingine anasema kila mtu anaonekana ana hekima akifumba mdomo wake.
Sure.
Ila pale ambapo utaufumbua ndo atajua hii punga sese hii.
Ndo
Hasa kwenye mambo yanayohusu Simba na Yanga.
Yaani watu
Huku ndo
Yaani
ndo wanakuvuliwaga nguo
utajua nani Simba.
unaweza kumheshimu sana mtu, utakuta ni profesa, ni dokta, sometimes hadi viongozi wa dini, viongozi wakubwa wa kiserikali, lakini linapofika swala linahusisha Simba au Yanga, interest za hizo taasisi
huko.
Hapo unagusa mahaba.
lazima, yani utakuja kuanza kumshushia mtu heshima yake.
Exactly.
Of course, kwa sababu wengi wao sasa wanauondoa ule udaktari wao, ule uprofesa wao, yani zile taaluma zao, sasa wanaenda na interest ya mioyo yao, huba.
Huba. Huba inaitwa huba.
Sawa, tuanzie kwa Simba na Yanga. Tuna Simba walifanikiwa kwanza, tuwape hongera kwa kile ambacho wamekifanya kwenye mchezo ule, kuondoka na matokeo yale. Wameondoka na alama moja wakiwa ugenini, magoli 2-2, Chama akiadhibu timu ya nyumbani kwao, lakini akiendelea kuiweka Simba kwenye nafasi nzuri kwenye michuano ya klabu bingwa. Lakini mengi sana yamezungumzwa. Nadhani leo hii sisi twende moja kwa moja kwa sababu magoli hakuna mtu asiyefahamu magoli yamepatikana vipi, lakini kinachozungumzwa zaidi na watu wenye mashaka zaidi kutoka kwa Simba ni eneo lao la ulinzi. Safu yao ya ulinzi ilikuwa na makosa mengi sana ikufanyika, ilikuwa na mapungufu, lakini ni nini hasa kilipelekea kwenye safu ya ulinzi ya Simba kustruggle vile kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamos?
Yeah, nafikiri kwanza tuliweza kuzungumza hapa juzi kipindi kilichopita kwamba yani Simba alikuwa na asilimia 75 ya kushinda mchezo huu, asilimia 25 pekee tuliweza kumkabidhi Power Dynamos kuondoka na sare na ikatokea hivyo. Lakini pia umezungumzia hapo swala la kwa nini klabu ya Simba inaonekana ina concede goals, lakini ukiachana na concede goals ina concede a lot of chances, yani inamruhusu mpinzani kufika katika eneo lake la hatari mara nyingi kuliko watu ambao wanataka iwe. Kwa hiyo nafikiri ndo hapa tutakuja kulizungumza hapa na Bwana Sistinho. Nafikiri mimi point yangu ya kwanza kwamba kwanza ni eneo la kiungo hili. Simba tunajua Robertinho ni muumini wa 4-2-3-1. Mara nyingi ndio mfumo ambao amekuwa akiutumia na viungo wawili ambao amekuwa akiutumia wa chini. Game iliyopita aliweza kumtumia Kanouté pamoja na Mzamiru ambao kwangu nafikiri both of them sio kwamba ni natural defensive midfield. Hamna kiungo mwenye asili ya uzuiaji typical, yani kwamba kazi yangu mimi ni kunusa hatari, yani kunusa hatari inaweza kama maeneo haya maeneo haya, au na kuzuia timu na kuhakikisha inakuwa backline yangu inakuwa solid na kuhakikisha haifikiki kirahisi. Kwanza Simba hawana mtu ana hiyo tangia walivyoweza kumpoteza Fraga, walimpoteza yule alikuwa Uganda sijui nani, Tadeo Lwanga, ya walivyompoteza Tadeo Lwanga, tangia hivyo ndo hao wamekuwa wanakosa eneo hili.
Tadeo Lwanga.
Kwa hiyo wanaruhusu eneo hili linakuwa wazi sana. Sawa, hao wanacheza ili eneo kwa kukava nafasi, lakini sio typical defensive midfield ambao ndio kitu cha kwanza ambacho kinafanya safu ya Simba iweze kufikia kirahisi. Na unapofikika kiurahisi ni rahisi mtu kukufunga, lakini pia hapa hapa eneo la kiungo mtu kukava spaces hizi. Unajua katika mpira wa miguu juzi kila siku tunazungumza kwamba hamna sehemu hatari kwa washambuliaji ambazo wanazipenda kama hizi. Haya, half space katikati ya center back na full back, center back na full back. Magoli mengi huwa yanapatikana katika maeneo hayo. Lakini pia Simba kumekuwa na tatizo kubwa la kumove as a team, yani pressing kuanzia juu kwenda mpaka katika mstari wa kwanza wa kuzuia kwanza. Kwa walimu wa kisasa nakwambia ni forward line. Yaani unapoanza forward line anatakiwa anza kupress kuanzia juu, hawa viungo na wanatakiwa anza kupress, hawa wanatakiwa kupress. Lakini pia tunapo press tuhakikishe hatuachi magap maeneo haya, kwa sababu tunatakiwa to move at the rhythm. Ukiacha magap haya ndio unakuja kukuta ukikutana na timu ambayo ina watu wenye akili wanakuja kuombea mipira maeneo haya. Kwa hiyo klabu ya Simba imekuwa na shida haswa eneo la kiungo, ndio imekuwa ikiwa expose hasa backline na imewafanya wakiwa wana consider a lot of chances. Lakini pia mstari wa kwanza wa uzuiaji umekuwa ufanyi au move at the rhythm katika klabu ya Simba moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwangu kimewafanya wa consider a lot of chances. Unapo consider a lot of chances lazima utakuhukumu. Mpira ni mchezo wa makosa, huwezi uka concede nafasi 10 mtu asikuadhibu. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio moja kati ya maeneo makuu ambayo wamefanya klabu ya Simba iweze consider a lot of chances. Na jana pia tumeona Shemalon pamoja na Velane waliconcede nafasi mbili ambapo wangekuwa wanacheza na wale ma clinical finishers, nafikiri walikuwa exposed vya kutosha. Shabani Kapombe pamoja na Shabalala pia walikuwa exposed kwenye maeneo haya. Willy Essomba Onana pamoja na Kibude kuna muda alikuwa hawaji kusaidia majukumu yao ya kiulinzi, walikuwa wanafanya fullback wao wawe mara nyingi wanakutana fullback, unakuta anakutana na watu wawili, anakuwa na 2v1. Hapa fullback anashindwa amzuie, na unajua ukiwa na kabala hii kuna mmoja anakuja na mpira, kuna mmoja anakuwa amekimbia kwenye space ambapo unakuwa unampa tabu fullback wako, na hichi ndio kitu ambacho kimefanya watu wengi waje kuzungumza kwamba inawezekana ikawa ni wa Kapombe pamoja na Shabalala wameumaliza mwendo katika career yao. Lakini kwa jana ndakuja na excuse kwamba hawa watu ambao waliruhusiwa kucheza katika haya maeneo, Kibu Dennis pamoja na Somba Onana walikuwa wanawaacha mabeki zao wakutane na 2v1 mara nyingi, lakini pia viungo wa uzuiaji, ndio maana utakuja kukuta alipoingia Ngoma at least ambaye alikuwa ni composed with the ball, at least ndio timu iliweza kuclick. Lakini tofauti na hapo tutaendelea kushuhudia hizi mistake. Klabu ya Simba ilikuwa inahitaji sana kiungo wa uzuiaji, lakini pia mtu ambaye anaweza akasniff hizi chances kwamba hapa kutakuwa kuna hatari.
Okay, kwa maana hiyo sasa, kwa mujibu wa Ray, zile lawama ambazo wanatupiwa backline wewe umewaondolea.
Hata mimi pia nitaondolea. Of course, mimi nitaondolea, nafikiri ngoja nitaelezea Ray akimalizia kunipangia.
Unaondolea pia hizo lawama.
Wale Power Dynamos walivyokuwa wakizuia, walikuwa wanazuia na mfumo huu 4 2 3 1, kwa maana mabeki wanne, viungo wawili, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji mmoja. Simba kama tunavyojua timu kubwa mara nyingi zikiwa zinashambulia, mara nyingi zinaenda mpaka kwenye hafu ya mpinzani, si ndivyo? Simba ilikuwa ikienda kwenye hafu ya mpinzani, tulikuwa tunaona Moses Phiri, Chama wanasogea hadi katikati ya mistari, tunaona Kibu Dennis pamoja na Essomba Onana na wao pia wanasogea juu, tunaona viungo wanasogea, viungo wanasogea.
Kibude, Esomba,
Ukiangalia kwa jinsi walivyokuwa wanashambulia, walikuwa wanatumia system moja wanaita asymmetric 4-2-3-1, kwa maana kwamba upande mmoja ndio unakuwa unapanda zaidi na upande mwingine unabaki. Upande gani ulikuwa unabaki? Kwa jinsi Simba walivyokuwa wanacheza, upande wa Kapombe ndio ulikuwa unapanda sana. Then Shabalala anabaki mara kadhaa, mara chache sana ndio alikuwa anapanda Shabalala, Kapombe anabaki. Sasa hii asymmetric system ni maana upande mmoja unakuwa unalala. Sasa kwenye hii system walikuwa wanaicheza Simba, walikuwa hawana rest defense kwa kipindi cha kwanza. Rest defense ni umbo ambalo linatengenezwa timu yako inapokuwa kwenye hafu ya mpinzani. Kuna umbo unatakiwa ulitengeneze nyuma ili hata mpinzani akiregain possession, akikupiga counter attack, hiyo counter attack isifanikiwe. Kwa kipindi cha kwanza ile rest defense yao ilikuwa haipo stable kwa sababu ile eneo lilikuwa lipo muda mwingi linakuwa kwenye risk kwa sababu Kanouté pamoja na Mzamiru wote ni box to box midfield. Wote wanapenda kutembea, kwa hiyo wanakuwa wanaliacha ile eneo, kwa hiyo counter kupita katikati inakuwa ni rahisi. Ndio maana ulikuwa unaona backline kulaumiwa ni kitu cha kawaida. Lakini baada ya kuingia Ngoma, yeye kwanza alidetect tempo ya mchezo. Simba inapokuwa na mpira, kuanzia jinsi wanavyojenga mashambulizi, wanavyoendeleza mashambulizi na wanavyokuwa kwenye hafu ya mpinzani, yeye ndo alikuwa amedetect, yani yeye ndo anapiga pasi kwa watu wa pembeni, kwa viungo wa pembeni, kwa viungo katikati ya mistari, zile pasi zake zinakuwa zinafika kwa wakati, anachezesha timu. Then hata Simba ikipigwa counter attack, hili eneo bado anakuta hii shape ya 3 plus 1 inakuwa ipo vizuri. Kwa nini nimezungumzia rest defense? Timu kubwa zina tabia ya kupossess mpira. Kwenye hiyo tabia yao ya kupossess mpira, mara nyingi wanapigwa counter attack kwa sababu wao si ndio wanapossess mpira, wanakuwa wameacha zaidi ya mita 60 nyuma yao. Kwa hiyo kupiga counter attack wewe ni rahisi sana kufikika. Ndio maana makocha wakubwa wakaja na kitu kinaitwa rest defense. Rest defense ya Simba ni 3 plus 1, kwa maana watu watatu nyuma, center backs wawili pamoja na full back mmoja anayebaki, mara nyingi ni Shabalala, jumlisha kiungo moja wa juu mzuiaji. Hiyo ndio rest defense yao. Ya Yanga pia, ya Yanga mara nyingi inakuwa ni, tutaelezea zaidi tukifika kwao, ni 2 plus 1. Mabeki wawili pamoja na Ucho. Then na timu zingine zina rest defense zao. Kwa hiyo Simba nafikiri kuanzia hapo ndo walipoanza kukwama kipindi cha kwanza. Kanouté pamoja na Mzamiru kwenye kuzuia mara nyingi sio watu wazuri kwa sababu wao wanapenda sana kuhama. Wana expose backline yao kuweza kufikia kirahisi. Nafikiri hilo ndio lilikuwa tatizo lao kwa kipindi cha kwanza.
Okay.
Yes.
Kwenye kurekebisha sasa hayo makosa kwenye mchezo wa marudiano, ni nini ambacho kocha Robertinho anatakiwa akifanye kwenye kikosi cha Simba?
Alichokipata kipindi cha pili, kwa maana alichokipata kwa Ngoma, anaweza kukiboresha zaidi. Atakiboresha vipi? Kitu cha kwanza kukiboresha ni kwanza wale ambao unao, kwa sababu sasa hivi hawezi kufanya usajili tena wa namba 6 mpaka dirisha dogo, si ndivyo? Wale ambao wanao kama ni Ngoma, Mzamiru, Kanouté, mmoja amadaptishe Uwaucho Yaani mmoja muadaptishe defensive midfielder, mmoja awe anaweza kusimama mbele ya backline muda wote. Either asimame aendelee kupiga pasi, awe deep lying midfielder. Deep lying midfielder ni au deep lying playmaker ni mtu ambaye anachezesha timu akiwa bado yupo mbele ya backline yake. Yaani yeye asogei mbele. Tumeona kina Rodri wanafanya hivyo, tunaona kina Sergio Busquets wanafanya hivyo kwa wenzetu huko. Aucho hapa ni mfano mzuri sana anafanya hivyo, hata Bangala msimu jana na juzi alikuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri kumwadaptisha mtu mmoja kwenye role hiyo ndio itakuwa ni jambo zuri zaidi ili kuwe na rest defense. Yaani hawa mabeki wasifikike kirahisi. Nafikiri hiyo ndo kitu ambao kwao ni bora, kwa sababu wao ni timu kubwa. 80% wa mechi wanazocheza wanacheza na timu ambazo wanaziweza. Kwenye ligi watacheza na 80% ya timu wanazoziweza. Hata kwenye Champions League ni mechi chache sana ndo watacheza na Giants kuliko wao. Kwa hiyo hizo 80% ina maana wao ndio watakuwa na overload wapinzani. Kwa hiyo zile counter ili kuweza kuzizuia zisipite katikati, hakikisha una namba 6 ambaye ana ule defensive midfield ambao ni bora.
Lakini pia nafikiri yani tactics mara nyingi zinakuja kitu cha pili. Wachezaji wa Simba wanatakiwa kuamka. Kipindi cha kwanza they were very poor. Yani ukiachana kwamba kulikuwa hawawezi ku rest defense vizuri, lakini ni kama walicheza mechi usiku afu tena wakaamkia asubuhi kucheza mechi. Yani kama hotelini walipitishiwa watu kwamba oh, kila mtu na demu wake, kwa sababu kipindi cha kwanza nilikuwa naangalia Simba ni kama amefunga vyuma, yani ni kama sema hii kweli hii imeenda, yani watu wamesafiri wametoka hapa nenda Zambia kutafuta matokeo, yani they were very poor kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili alivyoingia Ngoma aliweza kudictate tempo ya mchezo. Lakini pia hii haitotoa kwamba Shabalala na Kapombe wanahitaji usaidizi. Ni msimu wao wa tano sasa tunaona wakiwa na perform katika level ile ile.
Yeah.
Hawa ni watu tukumbuke, sio mashine. Wachezaji wachache sana ambao wanaweza akakupa 110 kwa misimu mitano mfululizo. Nafikiri kitu ambacho kinakosekana ni rotation ya quality katika maeneo haya. Fullback zote klabu ya Simba sijui kwa nini huwa hawafanyi hivyo. Wanahisi Shabalala anatosha na Kapombe anatosha, kwa hiyo wanawaleteaga watu ambao sidhani kama ni watu sahihi kumpa competition. Nafikiri kama kulikuwa kuna window hapa, japo ingekuwa ni mfano, japo ingekuwa ni ngumu sana. Juma Shabani alikuwa free player, yani alikuwa hako katika mkataba mzuri na Young Africans. Kulikuwa kuna option ya klabu ya Simba kuja kumchukua ili kuhakikisha haya maeneo yanafanyiwa rotation. Ni kwa uchache sana amekuwa akifanyiwa rotation, na hawa ni watu wanachoka. Chenga aliyopigwa Kapombe imekuwa gumzo kutokana naye ni mtu, achukui kwamba yule ni robot kwamba muda wote yeye atakaba atafanya, lakini pia inatokana pia na hawa ni watu na wanatakiwa kufanyiwa rotation. Kwa hiyo kuna haja kubwa pia ya kuitizama haya maeneo ya fullbacks ya pembeni Simba katika dirisha ya usajili ya Januari.
Okay.
Na wasilete watu kwa vile tu wameleta fullback.
Na
Walete watu ambao anajua direct, ni direct,
Huyu
anaweza kuwa
yani
anaingia kwenye
challenge
uwezo unashabiana.
kikosi. Okay.
Sio Kapombe unamletea Duchu.
Yaani umlete challenger.
Yaani leta mtu ambaye unajua anaenda kuchallenge namba. Kama Arsenal Ramsdale pamoja na nani na David Raya, unajua ni mtu ambaye anaenda kukupa direct competition, lakini huku utamletea Duchu, utamletea, yani
David Raya.
Yeah. Yaani unatafuta
tutarudi pale pale.
Na nafikiri Justa,
mbadala kwamba huyu akitoka sasa huyu ndo ataingia.
Yaani huyu ndo ataingia, lakini inatakiwa wale watu ambao wanachuana. Kama klabu ya Yanga unatakiwa uitafute nafasi, sio upewe nafasi.
Yeah.
Inatakiwa uhangaike kuhakikisha unaipata nafasi.
Tumemwona Ayubu kwenye mchezo wa kimashindano sasa, mchezo wake wa kwanza wa kimashindano dhidi ya klabu ya Simba.
Ndio.
Tuna lipi la kumwambia Ayubu Sistinho?
nafikiri kwanza sitaki kulitoa lile kosa moja, nikilitoa lile kosa moja kwa maana nikili ignore kwenye hesabu kuna kitu tunafundishwaga tuna let au tuna ignore, si ndivyo? Nikiignore lile kosa lake moja, kwanza ni kipa mzuri, kwa sababu nilikuwa naona mara nyingi siku hizi wachezaji tunawapima wakiwa na mpira na wasipokuwa na mpira, si ndivyo? Kwanza alikuwa ni distributor mzuri, asilimia zaidi ya 80 ya pasi alizopiga hazijaharibika, ziwe ndefu au ziwe fupi. Anacheza vizuri na center backs wake kuweza kujenga shambulizi, pia kupiga pasi ndefu kwa washambuliaji. Nafikiri kwenye role hiyo amekuwa vizuri, amefanya saves kadhaa kwenye mechi ambayo amecheza, amefanya baadhi ya saves ambazo zimeisaidia Simba kuweza kutokuruhusu magoli, lakini hatuwezi kuacha kutaja udhaifu ambao tumeuona. Lile shuti lilikuwa shuti laini sana, pengine ndio kosa ambalo limeharibu mechi yake kwa siku ile, lakini lile kosa la kwanza la goli la kwanza lilikuwa ni kosa la mabeki wake. Sorry kama nitarudisha nyuma kidogo, lakini kwa ufupi Ray ameelezea vizuri sana kuhusiana na masuala ya kiufundi, ila kwenye mbinu Simba pia bado ina tatizo. Wachezaji kujituma ni kitu kimoja, lakini pia mbinu ni kitu kingine. Watu wengi sana walikuwa wakipiga kelele kuhusu Moses Phiri, lakini tumeona tofauti ya Moses Phiri na Baleke.
Baada ya Baleke kuingia, Simba ilikuwa inazuia na watu wawili mbele, Chama pamoja na Baleke. Kwa maana kwamba Kibu na Onana ndio walikuwa wako pembeni, then Mzamiru na Kanouté wapo katikati. Hawa wa mbele walikuwa na maki hawa center backs au keeper, si ndivyo?
Center backs.
Mpira ulikuwa unavuka kirahisi sana eneo hili, na ni kwa sababu Moses Phiri alikuwa apply pressure, lakini baada ya Baleke kuingia alikuwa anatumia kasi, anatumia energy kubwa kuwapa pressure wale wasiwe free, si ndivyo? Kwa hiyo nafikiri tatizo la Simba kwanza kwenye mbinu, lakini pia na ufundi sana kuwalaumu Shabalala pamoja na Kapombe kwa sababu huku mbele mpira lazima utoke, na ukiangalia kwenye shape hii ya uzuiaji, kwanza inaanza kutoa 1v1 kuanzia mstari wa mbele, ina maana hata hawa fullbacks watakuwa 1v1 na hawa, then hawa pia watakuwa 1v1 na hawa viungo pia watakuwa 1v1 na hawa. Utaona kabisa yani 1v1 zinatengenezwa karibia kila sehemu ya uwanja. Ikishatengeneza 1v1 kuanzia karibia kila sehemu ya uwanja, ni rahisi sana kumlaumu mchezaji wa mstari wa mwisho kwa sababu yeye anakuwa amebaki 1v1 na huyu yeye kageukia huku, ina maana huyu kageukia huku. Huyu ambaye anashambulia huku, ina maana mpaka ageuke lazima umlaumu kwa sababu huyu yeye anakuwa ameelekea uelekeo ambao anashambulia. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwalaumu Shabalala pamoja na Kapombe kwa sababu mstari wa mbele unapitika kirahisi. Kwa hiyo nafikiri tatizo la Simba lilikuwa kwanza kiufundi, then ndio lije mbinu.
Okay, tukiangalia pia iliandikwa kwenye magazeti kuhusiana na klabu ya Simba, Champion leo ameandika, Robertinho anasema tulieni, mbona tunafuzu? Ha? Anaambia tulieni, mbona tunafuzu.
Kufuzu watafuzu, ila
Kwa mbinde au?
Kwa mpaka wafanye vitu kwa usahihi.
yani sio muumini sana wa soka anaocheza Robertinho.
Okay.
Siamini kama ni moja kati ya top top coaches ambao Simba walikuwa wameamua kumrecruit. Sawa, CV yake ni kubwa, lakini naamini kwa Simba ipofikia kwa anahitaji kocha ambaye ana uwezo mkubwa wa kimbinu zaidi kuliko Robertinho.
Okay. Sawa, lakini ameandika pia Inonga Shemaloni wamchefua Robertinho awaweka kikao. Wakati huo gazeti la Mwanaspoti wamesema historia kuandikwa, waacheni waje. Historia kuandikwa, waacheni waje, ikimaanisha kwamba rekodi za ibeba Simba, chama awagumzo. Okay, na mchezo wa marudiano ni Oktoba 1, eh?
Tarehe 30, tarehe 1.
Itakuwa ni tarehe 1 Simba na Dynamos, hiyo ndio mechi inayofuata.
Yanga ndo tarehe 30 basi.
Yanga itakuwa tarehe 30.
Okay.
Kwa hiyo hii itakuwa ni afadhali kidogo sasa.
Tutakuwa tumepumzika.
Kwa wachambuzi na
Yaani
Afadhali.
waandishi wa habari.
sababu mimi hadi leo jicho yani hili moja haijarudi. Na hii moja limegeukia hivi.
Bado limekwama.
Yaani mpaka lije kurudi nane kwa nimekaa hivi.
Wewe ndo mambo yako bwana wewe. Una ndo mambo yako.
Macho yamekaa hivi.
Unataka usingizie. Michezo yako tunaijua. Sawa bana, basi kwa sasa hivi tuende kwenye gia nambari 2, tukaangalie ni nini ambacho pia kilifanywa kwenye ule mchezo wa Yanga dhidi ya Al Merrikh.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Basi kwenye gia yetu ya pili bado tuko na hapa hapa nyumbani, tuko na Playmaster pia ambao anakuletea promotion ya Royal Win, ambapo kwa yule ambaye anapenda kucheza ile michezo ya kasino, huu ndio wakati wake. Unaweza kuondoka na gari ambazo zinatoka kila siku, lakini simu pia ambazo zinatoka kila siku. Magari yanashindaniwa ni Nissan Dualis pamoja na Toyota IST, lakini vile vile simu Infinix Smart 7 pia zinashindaniwa kwenye promotion hii ya Royal Win. Ni wewe kuendelea kucheza kwenye mchezo wowote wa kasino kwa spin moja, ukicheza kwa tiketi shilingi 500 basi na kufanya kuingia kwenye hiyo draw, alafu unaweza kushinda zawadi hizo. Unapocheza mara nyingi zaidi ndivyo unavyozidi kujiweka kwenye nafasi ya wewe kuonekana na PMBet, alafu wakakupick wewe kuwa mshindi wa siku husika. Na kila siku saa 4 asubuhi ndipo mshindi anatangazwa kwenye website. Kwa hiyo endelea kucheza, endelea kujiunga ili uweze kunufaika na hizo zawadi ambazo zinatolewa na PMBet. Tuhamie sasa kwenye hukumu yetu, mahakama ituambie ni nini ambacho Yanga na Al Merrikh walikifanya kwa siku ya Jumamosi kwenye mchezo wao wa kwanza kabisa kabla ya kwenda kurudiana Septemba 30. Na tunaanzia kwa da Young Africans kwa sasa hivi. Wakati ule wakati tunaizungumza Simba na Dynamo, Simba alikuwa mwekundu, Dynamo akawa blue.
Yeah.
Sasa hivi kwa sababu ni itifaki lazima izingatiwe, Yanga anakuwa wa blue alafu Al Merrikh anakuwa mwekundu pale.
Izingatiwe. Al Merrikh mwekundu.
Yes.
Lakini kipa
Kipa hamna shida. Kipa anavaga papo, kipa anavaga nini?
Pink, kwa sababu umetaja rangi zenu.
Pinki. Nimetaja.
maroon au rangi za kina Alex, za kina Nyoni, za kina
Twende.
Yes, za kina Dennis.
Dennis, rangi za pinki pinki.
Yeah.
Pinki, purple.
Yeah, maroon za kina Vincent, mambo yao haya.
Yeah.
Kinondoni.
Kinondoni.
Sawa, tuanzie kwa Young Africans. Yanga kwa kipindi cha kwanza walionekana ku struggle, lakini kipindi cha pili wakaingia kitofauti zaidi, ndicho kilichowafanya wakaweza kuandika mabao mawili, wakaondoka na ushindi kwenye mchezo ule wakiwa ugenini. Ingawa kwa ardhi ile ya Rwanda wote wawili walikuwa wageni, lakini Yanga kaondoka na faida hiyo. Tuna mtazamaji Yanga sasa kwenye kile kipindi cha pili, ni mabadiliko yapi ambayo aliingia nayo? Gamondi ni nini ambacho alikiongeza kwenye kipindi cha pili mpaka akaweza kupata matokeo? Ray.
Gamondi kwanza, Gamondi kwanza.
Gamondi. Gamondi sawa.
Nafikiri hajabadilisha mbinu,
Blue blue, si unaona? Mr Blue.
Hajabadilisha mbinu.
hakubadilisha mbinu, lakini ni alikazia zile mbinu, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza Marek muda mwingi walikuwa wanazuia zaidi kwenye nikisema kwenye hafu yao nitakosea, kwenye theluthi yao, kwa sababu walikuwa yani kwao kabisa
Okay.
Timu iko chini, low block kabisa.
wamepaki basi na yes, na mfumo ambao walikuwa wanapaki nao una mabeki watano nyuma, yani mstari wao wa nyuma una watu watano. Mzize role yake ilikuwa ni kumpin center back moja. Then viungo watatu nyuma yake. Nyuma yake kulikuwa kuna namba 10 watatu kwa maana ya Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli.
Maxi pia Nzengeli.
Na wote walikuwa wanabadilishana nafasi, kila mmoja, wote walikuwa katikati ya mistari, wamejipanga katikati ya mistari. Then fullbacks wa Yanga walikuwa wote wana overlap maeneo ya pembeni au kwenye mapana ya uwanja, lakini kwenye mstari wao wa katikati walikuwa na Mudathir Yahya pamoja na kiungo mzuiaji mmoja Khalid Aucho. Mudathir alikuwa na kazi moja tu, shambulizi linapokuwa bado lipo huku, yeye alikuwa anasaidia kuendeleza kwa maana kuwa kwenye double pivot, lakini shambulizi linapokuwa kwa mpinzani na anakuwa katikati ya mistari. Then kwenye rest defense yao kunakuwa kuna Khalid Aucho, then kunakuwa kuna mabeki wawili nyuma, Baka na Dickson Job 2 plus 1.
Aucho, Dickson Job na Baka
Hii ilikuwa inawasaidia counter zisiweze kupita katikati, ziweze kupita pembeni, wao wa regain shape kwa haraka. Kwenye roli hii walikuwa hawa namba 10 watatu pamoja na yule kiungo mshambuliaji mmoja, walikuwa wanabadilishana sana nafasi, wote walikuwa wanakaa na mpira. Na ukiangalia goli lililotengenezwa, kwa maana goli la Clement Mzize, kwa maana goli la pili lilihusisha viungo wawili, Khalid Aucho ambaye alimpasia Stephane Aziz Ki kwenye katikati ya mistari kwenye hii zone ya 14 ya uwanja, yeye akacheza back heel pass kwa Mzize na Mzize akafanya finishing nzuri. Hii inaonyesha ni combination na kila mtu aliplay role yake vizuri. Kwanza huyu alifanya deep playing midfield, kwa maana ya alifanya playmaking kuanzia eneo la chini, then akamtafuta mtu katikati ya mistari kwenye zone ya 14 uwanja ambaye alifanya utengenezaji.
chini.
Ukiangalia ile movement ya Kia Aziz, alikuwa yupo kwenye mstari mmoja sambamba na Mzize, lakini yeye akatoka. Baada ya kutoka inaonekana ni kama kuna beki alimfuata akaacha eneo wazi. Alivyoacha eneo wazi, Mzize akashambulia lile eneo baada ya back heel pass kupigwa. Kwa hiyo unaona kabisa the way jinsi Yanga ambavyo walikuwa wana kwanza shape yao, then shape inavyo act. Hawa wanacheza kwenye mapana uwanja kwa ajili ya kutanua backline ya wapinzani kwa maana ya fullbacks wawili, then kwenye half spaces pia kunakuwa kuna wale namba 10 wawili, then eneo la katikati kunakuwa kuna kiungo mmoja ambaye alikuwa box to box midfielder, then na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo nafikiri hii ndio ilikuwa shape ya Yanga na iliact vizuri. Wanapozuia wanakuwa na rest defense yao, wanaposhambulia kwa sababu wao walikuwa wamepaki basi wanakuwa wameutanua uwanja. Kwa hiyo nafikiri hivi ndio jinsi Young Africans walivyokuwa wanacheza. Kitu kilichonifurahisha ni management ya Gamondi. Kuna situation moja ya kibinadamu alimanage. Kipindi cha kwanza Mzize alipata offside nyingi, akawa anakosa pia magoli, si ndivyo?
Yeah.
Watu walitegemea half time akirudi atamtoa Clement Mzize, si ndivyo? Lakini hakumtoa, badala yake akamuongezea Musonda. Kwa nini alifanya vile? Mimi nilitafsiri kitendo kile kama management nzuri, kwa sababu na imani kwenye situation ile Mzize mwenyewe alijiuliza akasema kwa nini nimeachwa, ikamboost confidence, then baadaye tukaona naye akapata bao, si ndivyo? Ile ni management nzuri ya kocha kwa vijana wake au kwa group lake. Kwa hiyo ni team manager mzuri. Lakini kitu kingine ambacho kimenifurahisha ni jinsi ambavyo kipindi cha pili walitafuta matokeo, kwa sababu kipindi cha kwanza walikuwa wameyakosa.
Yeah, nafikiri kitu kingine ambacho kilikuja kumkamisha Osama Nabi, mimi namuita Osama muoga muoga. Osama nafikiri ni mwenye excuse.
Mwenye excuse.
Yaani Osama sijawahi kuona Osama muoga kama yule. Mimi nakumbuka Osama alivyokuwepo, ndugu yangu, ukisikia Osama lazima uwe na wasiwasi, lakini Osama huyu Kwanza kujilinda na watu watano nafikiri kwa inaonyesha tu kiasi gani alikuwa yeye mwenyewe kichwani kwake anaamini ni underdog anapokutana na klabu ya Yanga.
Dunia inatikisika. Yeah.
Nafikiri mistake ya kwanza aliyoifanya ni kucheza na back five. Unajua mtu anapocheza na back five anataka kuhakikisha ananyima watu nafasi maeneo ya wide areas ya hapa. Na kwa msimu huu kitu ambacho Enga Gamondi ameweza kukibadilisha, Young Africans nafasi zao nyingi hawatengenezi kutokea eneo la pembeni. Hawa namba 10 watatu ambao wameweza kuwazungumza Sestinho ndio watu ambao wamekuwa wakiamua mchezo. Na unajua unapoamua, unajua ukicheza na back five ina maana unakuwa na watu watatu katikati ambao wanalinda tena back five yako. Ina maana na Yanga alikuwa na namba 10 watatu. Technical ability ya Aziz Ki no doubt. Anapokuwa na mpira mguuni 1v1 atakuumbua tu. Pacome atakuumbua. Maxi pia Nzengeli atakuumbua. Shida ilianzia hapa. Unapoacha 1v1 unajua tu obvious ana 70% ya kumtoka mchezaji wako. Hii ndio eneo ambalo mimi nitegemea ataongezea watu, labda aongeze watu ili wawe na numerical advantage. Unapokuwa na numerical advantage ina maana unakuwa umewazidi watu idadi eneo la kiungo. Wanapokuwa watatu unakuwa wanne, kuna mtu anakuwa special kwa ajili ya kufikia mashimo. Akipitwa mmoja yeye anaenda kuzuia nafasi ile. Nafikiri ndio eneo la kwanza ambalo Nabi alikuja kufeli. Lakini pia credit to namba 10 wa klabu ya Young Africans wote watatu. Yani interchange ambayo walikuwa wakiifanya walikuwa wanawachanganya. Yani ni kichwa kilikuwa kinauma viungo wa klabu ya Elmarek. Walikuwa wanafanya interchange, utamkuta Max yupo hapa, ataswitch atakuja huku, Azizi atakuja hapa. Hii yote ni kuhakikisha wanamchanganya mpinzani na kuto kuleta mazoea na mpinzani na kuhakikisha wana manipulate zile nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa. Credit kwa Mzize ambaye kwangu nafikiri pia kuna kitu ambacho anatakiwa aboreshe, namna ya kujua timu inaondoka saa ngapi juu na timu inarudi saa ngapi chini. Unapokuwa na mali timu yako inatakiwa iwe maeneo gani na isipokuwa na mali inatakiwa uwe namna gani. Alikuwa anakutwa sana maeneo ya offside. Sawa, jukumu lake ilikuwa ni kumpinpoint center back mmoja, lakini kuna muda center back anamtoroka, Mzize anakuwa hapa na kuna nafasi mbili tatu Yanga alizitengeneza zimkuta Mzize katika offside position. Kama Mzize ataweza ku manage hicho kitu, nafikiri atakuwa one of the feared strikers kwenye ligi kuu ya Tanzania, lakini pia katika mashindano ya kimataifa. Lakini pia tactical Gamondi nafikiri bado anaendelea kuonyesha superb. Watu walikuwa wanatarajia baada ya Young Africans kwenda buyu buyu vile sabu alikuja kuifanya Mdahili. Watu walikuwa wanajilaumu kwa nini anamtoa Mdahili, lakini yeye aliona kitu na sabu alikuja kufanya kuja kuleta impact, anamtoa Mdahili na kuja kumuingiza Kennedy Musonda ambaye ndo anakuja ku open score line kutoka kwa pasi ya Pacome Zouzoua. Kwa nafikiri Gamondi one of the best coaches, na ndio maana nakwambia klabu ya Simba inahitaji kupata kocha ambaye anaweza kaendana tactically na makocha ambao wamekuwa wakipita katika vilabu hivi, hasa kwa Kulwa ambaye ni Young Africans, kama wanataka kumechi kushindana katika kile na lakini kama wataendelea kumtumia Robertinho, nafikiri klabu ya Simba itakuwa ina chase kivuli cha Yanga kwa misimu mingi. Gamondi one of the specialists, lakini Simba wanahitaji upgrading katika eneo la coaching.
Na sorry, naomba kuongezea.
Okay.
Yanga wamemkosa Mayele na tumeona pia issue ya washambuliaji wao kukosa magoli pia inasababishwa na kumkosa Mayele, si ndivyo? Lakini kitu kimoja ambacho Yanga wamekiboresha kwenye timu yao ni nafikiri ni kwenye usajili, kwa jinsi ambavyo wana line up kwa sasa, ukiachana na hii rest defense ambayo nimezungumzia, magoli ya Yanga sasa hivi ametoka kumtegemea Mayele ambaye ameshaondoka, au wangemtegemea sasa hivi mshambuliaji mmoja, sasa hivi amehamia kwa timu.
Konkoni.
Ukiangalia hao namba 10 wote, namba 10 wote watatu, kwa maana kwamba Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, lakini pia Stefan Aziz Ki, wote wanachangia mabao kuanzia msimu ulioanza.
Maxi. Yeah.
Tofauti na msimu jana, viungo wao washambuliaji Tuisila Kisinda, Moloko ambao walipata bahati ya kuanza mara kwa mara walikuwa hawachangii hata kwenye ile top list ya assist au scorers, hawapo, si ndivyo? Lakini msimu huu tumeona kidogo hawa Maxi, Pacome pamoja na Aziz Ki wana assist, wanafunga. Ukiangalia ile faulu aliyopiga Pacome Zouzoua, yani ile ni inaonyesha kabisa atakuwa anafanya vile kwa mwendelezo.
Pacome.
Lakini assist aliyopiga Stefan Aziz Ki na magoli ambayo amekuwa akiyafunga kwenye hizi mechi za mwanzoni amekuwa akifanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Gamondi amefanikiwa, kitu cha kwanza ni kuhamisha magoli kutoka kumtegemea mtu mmoja, then kuyahamisha kwa namba 10 wote watatu. Lakini pia hata Yao Attohoula tumeona alishachangia bao, si ndivyo? Lakini pia kuboresha ile rest defense, Aucho jinsi ambavyo anawalinda hawa, timu yake inavyo overload mpinzani mdogo. Kwa hiyo nafikiri Gamondi kuna kitu amekiongeza, usajili mpya kwa wa Max pamoja na Pacome plus Aziz Ki ambaye alikuwepo, kuna kitu kipya wamekiongeza ambacho ni bora.
Na
Kuna any doubt kwenye michezo ya marudiano kwenye timu zote mbili?
akija hivi huyu, yani Kwanza angalia aina ya magoli ambayo yameconcede. Magoli yote yametoka hapa. Hii ndio eneo ambalo Young Africans wanaweza, yani hapa ndo meza ya Aziz Ki imetoka hapa, Pacome Mfalme imetoka upande huu inaenda kwa ya Kennedy Musonda.
Magoli yalikuwa yanazaliwa.
Nafikiri kama atakuja na mfumo wa kutaka kulinda pembeni, ndio maana utaona yeye Gamondi akwenda na natural wingers, akwenda sijui na Moloko upande huu, Nkane upande huu, anajua mimi nakuja kukua eneo la midfield hili hapa. Kama Osama ataamua kuja na approach yake ya kucheza na back five ili kulinda spaces za pembeni, basi adhabu itaendelea pale pale. Na nilisema itamchukua Mungu wa mpira kuamua El Merreikh kumfunga klabu ya Young Africans msimu huu.
Okay, sawa. Gazeti la Champion kuhusiana na klabu ya Yanga wameandika baada ya ushindi, Gamondi anasema hapo bado hatujamaliza.
Bado hawajasema.
Hapa kufanya mauaji zaidi kwa Al Merrikh da. Yaani
Wasijakajichanganya, nakumbuka Jwaneng Galaxy na Simba.
tunakumbuka ndio.
Simba alikula alienda ameshinda chuma mbili Botswana. Akaja huku akabagizwa, pam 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 pam.
Kabla hajabagizwa, kipindi cha kwanza walikichukua tena wao, waliongeza bao ikawa 3-0 on aggregate.
Walikibeba.
Kipindi cha pili wakarudishiwa.
Jwaneng akasema ngoja tuwaonyeshe.
Yaani ina maana wao walichukua karibia theluthi tatu za mechi. Then ile ya mwisho.
Mpira una matokeo ya ajabu sana.
Na ndio maana unapendwa.
Okay. Sawa, lakini amesema pia Kigogo apigilia msumari, hii ndio Yanga tunayoitaka. Lakini Musonda wapige biti zito Al Merrikh. Haya yote tutakuja kuyafahamu mwisho wa mwezi huu, si mbali.
Si mbali.
Si mbali. Sasa hivi ile tarehe 18 na maana tumebakia na takriban siku
Afu
Siku 10
11.
12.
na moja, lakini burudani zinaendelea mpaka katikati ya wiki kuna
12.
Yeah.
mechi za ligi.
Na uzuri ni kwamba pia Lastiboni naye alishinda bana.
Yeah.
Lastiboni. Kwa hiyo timu zetu bana, ligi yetu nafikiri inapanda sana, inapanda.
Ziko hapa tu.
Kama Singida anaweza akambagiza Future, nafikiri unaweza ukakiona ni kiasi gani ligi inapanda. Lakini natamani sana kuona pale ligi inapopanda basi na natural born players wetu nao wana upgrade level zao kufikia hiyo.
Wanapanda.
Kwa sababu ukiangalia magoli yaliyofungwa katika vilabu hivi vyote yote yametoka katika wachezaji kasoro wa Clement Mzize, wote ni wachezaji ambao ni pro, yani sio wazao hapa Tanzania, lakini pia walio create nafasi na wenyewe ni international players. Natamani pia kuona ikawa challenge kwa wachezaji wetu, wao wana upgrade kila wanakaa na wale wachezaji kambini. Ukikaa na Uwalidi utanukia, basi na wenyewe wanukie, wakuze career zao, na sisi tuwaone wanaenda nchi za watu kwa na perform.
Exactly.
Najua okay, kuna timu fulani inamtegemea mchezaji wa Kitanzania kama kwetu ambavyo Simba imekuwa ikimtegemea Chama.
Yeah. Kama sisi na sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza.
La haula.
Ehe, Sports Gear tunamaliza hivi. Mimi napatikana Instagram ukiandika I am just Julius.
Sistinho.
ASAP underscore Remo.
Na PM pia unatupata ukiandika PMTVTZ. Sisi tutakutana tena hapa kesho panapo majaliwa. Usisahau kuendelea kujiunga na Playmaster. Website ni www.pmbet.co.tz, lakini YouTube channel yetu pia endelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, basi inabidi ufanye hivyo kwa sasa hivi, kwa sababu kuna mengi sana yanakuja na mazuri.
Yo pmbet.co.tz.
Entertainment imelala hapa, lakini sports kwenye matukio yale ya nje, zile updates za mechi, kwa interviews za kali kabisa, exclusives zinafanyika hapa hapa. Basi sisi tutakutana tena hapa kesho ndani ya Sports Gear. Bye.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.